Wangu kistarehe na anta lyaumi fi bitni ya khasina wa bakia. Na siku ya leo mbona unaletwa katika tumbo langu hali umehuzunika na huku unalia? Sasa unalia nini leo? Na wewe ulikuwa jabali katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wameshakuweka sasa wanakufukia, udongo unateremka chini ya ardhi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Udongo unakuja mpaka kinywani, kabri linakueleza ya ibn Adam, dafanuka, wanakufukia wenzio, wansarafu anka ma nafauka, tena wanaondoka, ulitegemea kwamba watakusaidia. Jamaatul mali, ulikusanya mali duniani, watarakta li ghairika, mali hiyo leo umewachia wenzio, fahisabuhu alaika, na hesabu ya mali hiyo utaulizwa wewe siku ya Kiyama. Sasa baada ya kufukiwa, tunafundishwa na mtume wetu Muhammad kwamba maiti baada ya kuamka ndani ya kabri anakuta kaburi pana kubwa. Maiti anastaajabu, wapi niko wapi? Na kwa mafundisho ya Mtume Muhammad, maiti wakati yumo ndani ya kaburi, jambo la mwanzo kumjulisha kwamba ile ni akhera. Jambo la mwanzo pale alipo, Allah ataleta kitu mfano wa satellite. Hii satellite inakuja mfano wa skrini, yani mfano wa television. Yenyewe ni pana, lakini hiyo inakuonyesha wale watu wote walioko juu ya ardhi, wale ambao wameshughulika kuja kukuzika. Allah anaweka mawasiliano ya mwisho. Baada ya mawasiliano hayo hakuna tena mawasiliano. Sasa ndio maiti anaona pale kwamba mjomba yule pale, kaka yule pale, jamaa wale pale pale. Kwa wale watu wabaya wanakuwa na mategemeo kwamba watanisaidia bwana, hawa jamaa zangu wako bwana, hawataweza kukubali kuniacha sehemu kama hii bwana, basi japo kidogo wanaweza wakanisaidia. Sasa sehemu ngumu, wakati jamaa wanaondoka, kama walikuja na magari, wanaingia kwenye magari yao, wale magari yanawashwa, yanaondoka magari pale, ndio maiti anapiga ukelele mkali mno, na malaika anamwambia hey, fulani mimi fulani, hakuna kelele huku. Wewe sasa ni mtu wa akhira, na huku bwana hakuna kelele. Huku bwana kuna taratibu zake, kila anayekuja huku lazima ahojiwe. Si muda mrefu watakuja malaika kuja kukuhoji. Hawa ni Munkara wa Nakir, malaika wawili ambao wenyewe watakuja kukuhoji matendo yako ulitenda katika dunia, na hawa wanatakiwa ueleze yaliyo ya kweli. Na hawa pia Allah amewapa mamlaka ya kukutia adabu iwapo kama hutajibu vile wao wanahitaji. Sasa uwe makini bwana, haya makelele yako hayatakusaidia. Kwanza Allah ameshakata mawasiliano baina ya huko ambako unawapigia makelele, hawatasikia, tunakwambia. Sasa wakati huo, ndugu zangu Waislamu, kabri nali linatoa hotuba yake ya mwisho katika kitabu, katika hadithi al-Qudusi. Kabri linatoa hotuba yake ya mwisho kwako ya kwamba ya ibn Adam, e mwanadamu, ana baita shari, mimi ndio nyumba ya shari. Wa ana baita aljui, mimi ndio nyumba ya njaa, mimi ndio nyumba ya kiza, mimi ndio nyumba ya kiu, mimi ndio nyumba ya fedheha, mimi ndio nyumba bwana ya matatizo, mimi ndio nyumba ya kila shari, mimi ndio nyumba ya kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Fulani bin fulani, hii si dunia uliokuwa ukichezea, hii ni akhera. Basi ujue siku yako ya leo itakuwa ni siku ngumu sana kama ukumjua Mwenyezi Mungu na ukumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu kaburi linamalizia linasema illa man rahimahullahu, isipokuwa atakayekosa kufadheheka leo ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amemrehemu, na yeye Mungu ni mwingi wa kurehemu, basi huyo hatutapambanishwa naye. Lakini wewe ikiwa wewe hukumjua Mwenyezi Mungu, basi wallahi elewa ya kwamba leo tutapambanishwa nawe. Kwa hiyo baada ya hapo ndio watakuja wale munkara wa nakir. Na hawa ndugu zangu wawili, ndugu zangu Waislamu, ni malaika wawili, mmoja anakaa kulia, mwingine kushoto. Mtume Muhammad anaeleza sifa za malaika hawa. Anasema huu jicho lake akimulika kukuangalia, ukali wake kama umeme wa radi, na vile vile akiongea ile kukuoji wa ma rabbuk, nani mola wako, ile sauti yake ni sawasawa na mungurumo wa radi ambao watu wanakimbia ovyo barabarani, ndio sauti ya huyo malaika. Alafu hilo lungu ambalo anakamata kukutia nalo adabu, unaambiwa dunia nzima waliokuwa hai na waliokufa tukusanyike, kisha tulinyanyue, hata kutikisika alitikisiki.
Na wakati sasa unaadhibiwa, maana utakapohojiwa pale, wama rabbuka, nani mola wako, wama nabiyuka, nani nabii wako, wama kiblatuka, wakati unahojiwa hataweza kuyakumbuka mtu dhalim. Allah amesema ndani ya Qur'ani bwana, wal akibatu litaqwa, mwisho mwema utawathibitikia wamchao Mwenyezi Mungu. Hakuna mwisho mwema kwa watu wabaya, hakuna mwisho mwema kwa wanafiki, hakuna mwisho mwema kwa watu wasiomjua Mungu. Mwisho mwema ni kwa wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tujalie tu ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa wakati huo ndugu zangu Waislamu, wakati unaadhibiwa, ukelele ambao unapiga mpaka maiti wenzio wa jirani nao wanapiga makelele, wanakwambia fulani bin fulani, hivi kutangulia kwetu sisi akhera haikuwa ukumbusho kwenu nyinyi huko akhera? Hamkujua kwamba akhera iko vipi? Hamkujiandaa nyinyi? Basi laana za Mwenyezi Mungu zikuteremkie zaidi. Swala la Nabii. Enyi wazee wangu Waislamu, ama kwa hakika mauti ni jambo zito, mauti ni jambo kubwa. Dunia hii isije ikatushughulisha kiasi tukamsahau Mwenyezi Mungu na tukasahau mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mauti yanakuja, mauti yanatusogelea. Tulio wengi tushapoteza ndugu zetu hapa, baba zetu, ndugu zetu, wake zetu, watoto wetu wametoweka, na sisi pia atatufika. Sasa kila mmoja hapa lazima ajiulize maswali yafuatayo. Kwa kuwa muda umekwisha, sitapenda kuchukua muda mrefu. Maswali yafuatayo naomba mtu ajiulize. Swali la kwanza, unatakiwa ujiulize maswali matano. Maswali matano yako ndani ya swali moja. Jiulize kwamba hivi mimi nani? Nimetoka wapi? Baada ya hapa nitakwenda wapi? Labda niyarudie maswali hayo. Jiulize, hivi mimi nani? Nimetoka wapi? Hapa nilipo wapi? Baada ya hapa nitakwenda wapi? Na huko niendako kuna nini? Maswali matano haya yako katika swali moja. Nitayarudia tena. Mtu yoyote mwenye akili timamu ni lazima ujiulize kwamba hivi mimi nani? Nimetoka wapi? Hapa nilipo wapi? Na baada ya hapa nitakwenda wapi? Na huko ninakokwenda kuna nini? Mtu yoyote mwenye akili timamu lazima maswali haya haweke ndani ya akili zake. Na kama utaona mtu hajaweka kichwani maneno kama haya, huyu mtu hajakamilika. Swali la mwisho ambalo unatakiwa ujiulize kwamba jiulize, mimi fulani bin fulani, hivi kama mauti yatanifika usiku wa leo na asubuhi nikaamkia kushonewa sanda kupelekwa akhera, hivi mpaka leo hii nimeshatanguliza nini cha kunisaidia mbele ya Mwenyezi Mungu? Hapa tulio wengi wafanya biashara hapa, muda mwingi mtu anachukua kalkuleta usiku wa manane, anaamka anapiga hesabu kujua imeingia ngapi, imetoka ngapi. Hebu na wewe chukua kalkuleta upige hesabu kwanza, umeshaishi miaka mingapi, na katika hii miaka umefanya madhambi mangapi, ushazulumu watu wangapi, ushazini na wake wa watu wangapi? Je, nifanyeje ili angalau niweze kupata salama kwa Allah? Kwa hiyo je, kama nitakufa leo nimetanguliza nini cha kunisaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Allah anamalizia katika hadithi al-Qudusi, anasema wajibtu liman yakhzani ala nukusani malihi walam yakhzani ala nukusani umurihi. Mwanadamu anahuzunika sana kwa sababu ya kupungua mali yake, lakini walam yakhzani ala nukusani umurihi, lakini mbona hahuzuniki kwa sababu ya kupungua umri wake? We nani ulimuona anahuzunika kwa sababu umri wake unapungua? Nani? Lakini hapa mtu aibiwe kiatu tu, msikiti mzima utapata habari mpaka nje ya mtaa. Bwana, viatu vipya kabisa shekhe, nimenunua juzi tu bwana. Watu wabaya kabisa hawa bwana. Walam yakhzan ala nukusani umurihi, mbona wewe huhuzuniki kwa sababu umri wako unapotea? Kiatu kikipotea unapiga kelele, unalia wewe, mbona umri nao unapotea? Unafurahi vipi?